Zenye ubora nchini Kongo, Vita Great Films. Pata nakala yako nzuri sana kupitia kampuni ya waigizaji bora wa filamu Triple Vision.
Kwa hiyo jueni kwamba Biblia inasema hivi.
Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu?
Nimekosea sana.
Ana matatizo ya kichwa.
Na hujui ni kwa nini alisema hivyo.
Na ukiwa na shida mimi naweza nikakusaidia.
Eh?
Au umesahau?
Sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Unanisikia?
Aswa siingie ndani.
Kwa nini utoke jasho wakati hujafanya dhambi? Rudi nyuma kidogo.
Nampenda sana yule.
Santos Mtubile ipo iliyo bora tena. Kididiwe ushindi yake Ali Mjuzi, ishindikizwa naye Mwanavita Kiboko. Santos Mtubile.
Waasherati sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Nini?
Maya ujauzito huu tunautoa.
Kwanza namchukia sana huyu jamaa na sijui kwa nini ananing'ang'ania.
Shenzi, wafanya dhambi hulindwa.
Mhuni mkubwa. Tena hapo mari hunda pafu.
Mwenyewe unaingia chumbani kwako, hakuna mtu ameingia huko.
Amenipigia simu anasema yupo ndani.
Kama una mimba utanijua.
Kizazi kizinifu hiki.
Santos, mtangazeni habari chafu sababu nyinyi ni wachafu kuniliko mimi.
Huu muongo kabisa.
Mimi nakujua
ama unanitania tu?
Ishi hapo hapo bana wewe.
Najua kama mtajiuliza mengi kuhusu hali yangu.
Basi nenda kapumzike.
Umeamua unifuatilie mpaka ofisini kwa ajili ya upuzi wako ule.
Baadhi ya watu wengi hufichama dhambi zisizokuwa za kwao.
Maana yake ulikuwa unanifuatilia sana.
Ndio mwalimu.
Nataka tusaidiane.
Mbona umekuwa mchafu kwa namna hii?
Kama ulivyo wewe. Bora mnakaa kimya kuliko kuweka mambo yote hadharani.
Wataangamia milele.
Kuna utofauti mkubwa kati yenu na mimi. Hasa kwa nini lilitokea lile neno? Dhambi alizokuwa nazo.
Yule ni bosi wangu.
Hamna mtu kaonekana machoni eti kafanya dhambi, Mr. Ndagala. Kwa nini uwe na wasiwasi wakati huna makosa kisha ulindwe?
Tutajiponyaje na hiki kizazi? Tuepuke uzinifu.
Wewe shika adabu yako. Mimi nalinda huyu bosi wangu.
Nina adabu zangu toka awali, tangu tumboni mwa mama yangu.
Mwenzio nimejuta kuzaliwa.
Shut up, kimya.
Pengine wazazi wetu wangekuwepo tungepashiwa kuishi maisha kama na haya.
Nitakupa kileo cha nguvu. Hakuna wakati mzuri kama kukojoa.
Utazikuta zingine kundi zinazofanya kazi kwa bidii kama The Family ya Benny Life Cinema, akiwemo Sami Matias, Silas Gloria, Zoro na wengine wataalamu. Fuata sasa Santos Mtubile yake Mwanavita.
Kamera nzuri sana hii inayofanya ni watazame wanadamu jinsi Mungu anavyokaa juu mbinguni kwake. Tazama watenda dhambi.
Bosi, mbona unaacha gari kako?
Gari langu mke wangu ataondoka nayo.
Haya.
Mr. Ndagala. Vipi mwalimu?
Vipi ya nini tena? Hivi wewe hujachoka kunifuatafuata mimi? Hadi umejua na jina langu?
Nichoke kwa nini Mr. Ndagala japo sijafanya dhambi?
Tena ukome, nani kafanya dhambi?
Hakuna mtu kajulikana eti kafanya dhambi duniani kwa kumtazama machoni, isipokuwa maneno yake tu yenye mchoko kama ulivyo wewe. Basi nenda kapumzike.
Kwa hiyo unataka kunipumzisha mimi?
Haya maswali mpelekee ndugu yako Yesu.
Kwa nini wewe ndio Nitakuchana na mapanga wewe. Rudi huko.
Mr. Ndagala, unanirudisha kwako?
Rudi huko nakwambia. Usinifuate. Hey.
Meki. Samahani. Mambo.
Ah, safi.
Kuna vitu ambavyo vimesukuma mimi kukuita hapa.
Kwa nini nita haraka haraka ijapokuwa tunakaribia mtihani?
Nadhani unakumbuka siku ambayo tulikuwa nyumbani kwenu.
Ya, nakumbuka.
Na unafahamu kipi ambacho kiliendelea hapo kati yetu mimi na wewe.
Najua.
Hivi unanipenda Meki?
Nakunoki tena sana zaidi.
Asante. Lakini nina mimba yako.
Semaje? Umeanjaanjaje sasa wewe kuwa na ujauzito wangu japokuwa unapendana sana kwenye shule?
Meki, kaa ukijua ya kwamba wacheza mpira ni wengi sana, lakini yule atakayeingizia goli ni mmoja tu.
Sana. Yapo hapa. Nipo hapa. Amani bana, eh? Nimekuwa dada umeenda cheki mtihani huko.
Ah, hapana, niko hapa tu.
Eh?
Eh.
Unajua ni mjanja sana na nimejua tu umeenda cheki. Eh?
Hapana, niko hapa rafiki yangu.
Hujapata lolote.
Hapa, niko hapa.
Eh? Nini?
Hapana yeye.
Eh? Acha mimi
Achia.
Eh?
Achia.
Basi rafiki yangu bwana, najua umeenda cheki.
Nyinyi mnafanya nini hapa na mnajua wengine wako ndani wakifanya mtihani?
Mwalimu.
Mnajua leo elimu ndio lazima sana katika maisha. Hauna elimu hupate kazi.
Mwalimu, ni hawa ndo sababu.
Kwani
Hawa ndo sababu.
nauliza kwa nini?
Ya, mimi kwanza nilikuja muomba kalamu.
Na hii ni nini?
Eh?
Sinakuuliza hii ni nini?
Eh. Sio kalamu? No, nilikuwa nina zangu chooni.
Wewe si unajua ya kwamba hauna akili. Tena unajiruhusu kutoka nje na huyu mbwege mwenzako ambaye hajua hata kidogo katika kichwa chake. Ewe ingia ndani bwana. Nasema ingia ndani haraka.
Unachora?
Eh, nachora.
Wewe ni mchoraji bora.
Eh.
Huo. Na nyinyi pia mnachora au mnachapa?
Tunachora.
Mnachora. Unaonekana una stress sana kuiona sura yako.
Mimi nina stress.
Kwani hujui? Na kama utakuwa hujui, basi huna dhamiri. Maana ukiuliza hata wale maskari pale na hawa huko, watakwambia yes, una stress. Na labda sura yako ningeupa jina stress. Maana kwa kuona tu alama fulani fulani ziko kwako za kuonyesha kwamba una stress.
Alama gani inaonekana kwenye uso wangu?
Thank you very much. Alama ya kwanza ni kuona sura yako inaonekana kwamba una stress. Na basi kuiona sura yako, dawa yake ni kueleza wazi mambo yote yaliyokusumbua kusudi upate msaada.
Na kama basi hutaongea nitakupa kileo cha nguvu kusudi unywe na usahau maskini wako.
Shut up, kimya. Achana upuuzi wako.
Nitakupa kileo cha nguvu.
Ah.
Stress. Stress. Roboti. Unapata kaburudani kuliko piga burudani mwenyewe ndani.
Hi.
Hai mtoto mdogo. Nguvu zako watu wenye sare kama nyie, kama hizi tena, nguvu zao hazinaga kazi kwa wanawake, lakini kwa wanaume ni kuwadondosha hadi chini. Una bahati sijadondoka, ningedondoka ningekuchapa na mti wangu. Tena hii ni kali zaidi ya hiyo ya nani? Ya Musa. Roboti.
Sikiliza. Kilichonileta hapa mimi, nimejua kueleza kwa nimefanya juu chini na nimekosa nani ambaye nitamsingizia hii mimi.
What? Unaongea nini wewe mtoto? Umefanya nini? Umeshindwa. Maya, kitu kimoja nilikuwa nasubiri kwako ni kwamba uje uniambie eti nimetekeleza kazi ulionituma. Sio kuja kuniambia kwamba eti nimekosa wa kumpa ujauzito. Umezunguka hapa katika vijana wa hapa shuleni na umekosa kumpachika hiyo mimba.
Hivi mwalimu, nitafanya nini wakati mwenyewe unafahamu kwa mzigo ni wa kwako?
Maya, najua kwamba huu mzigo ni wa kwangu. Najua hata wewe pia nakupenda pia. Lakini mimi ni mwalimu wa dini na mimi ndiye nafunza watu eti yule anayefanya uzinifu, yule anayefanya uasherati ataenda motoni. Sasa ikija kugundulika eti mimi Pastor Ndagala ndiye nimekuwa wa kwanza sasa kufanya uasherati na nimekupa mimba, nitatia uso wangu wapi hapa? Nitaweka aibu yangu wapi Maya? Jaribu kufikiria uzito uliopo. Oh my God, what is this? Shit.
Mlinzi mjinga sana asiyejua nafasi yake kazini. Yule mfungwa wako hajarudi.
Wewe unamuulizia mfungwa gani?
Ni majibu gani ya kipumbavu wakati wewe mwenyewe unafahamu kwamba wafungwa hulindwa? Au umesahau? Sababu ya dhambi zao ndio maana mnawekwa pale muwalinde. Au hujui yale? Na ni mtu gani una wasiwasi kisha baadaye ujiwekee mlindo? Ina maana huna amani. Eh?
Wewe acha ujinga wako. Yule ni bosi wangu.
Haujakosea kabisa. Ni bosi wako. Tena jibu nzuri sana lenye hekima na busara. Acha mimi pia nikujibu katika busara yangu na hekima niliyokuwa nayo. Kama basi ni mtu wa dini na ni bosi wako, kwa nini anakuajiri hapa? Analindwa kwa nini? Sababu ana wasiwasi. Halafu mtu wa dini, Roho Mtakatifu yuko wapi kusudi amlinde yeye? Hayupo, ina maana. Sababu ni ya nini? Anaogopa dhambi alizokuwa nazo zinamfanya ajiweke ndani, aweke nyie mumlinde. Na kama msingelikuwepo basi maaskari wangemlinda.
Kama sio maskari ni watu gani? Ni polisi au raia kama wao? Sababu ya nini? Dhambi wanazozifanya. Hebu tumia akili. Kwa nini uko hapa? Si wasiwasi ya bosi wako? Ulienda shule kweli?